Huwa naamini biashara ambayo naifanya na wewe, kwa sababu hata siku moja hujawahi kuniangusha, na biashara zetu mimi na wewe siku zote zimekuwa zina mafanikio. Kwa hiyo sina haja ya kukagua huu mzigo sana, nafikiri uko sawa.
Mimi nafikiri Mr. Msigo unanifahamu vyema. Nimeshafanya biashara hizi zaidi ya miaka 10 na unafahamu hamna hata siku moja ambayo nishawahi kumtapeli mtu. Siku zote nimekuwa mwema, nimekuwa nikifanya biashara nzuri tu. Mimi nafikiri la msingi tuzungumze ni jinsi ama namna gani ambavyo tunaweza tukafanya malipo.
Sasa hapa ndo nilikuwa nataka kujua kwamba either nikulipe kwa check ama utakuja kesho ofisini kwa ajili ya kuchukua malipo yako taslim. Ndio maana nimekuja na kitabu cha benki hapa.
Nafikiri njia bora ni vyema ukaniandikia check.
Aha. Basi kijaribika kitu. Mr. Nordin, hakuna ambacho kimeharibika. Let me sign this for you. Tumemaliza biashara. Okay.
Okay, nashukuru sana bwana.
Mr. Nordin, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana. Nafikiri hapa kazi imekuisha.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Respect.
Okay, nashukuru.
All right. Baby, njoo upande mbele twende.
Nini? Tulia, funga bakuli lako.
Basi ungemwacha mwanamke
Hey, keep quiet. Fanya kitu kimoja. Rudisha gari pole pole nyuma.
Ha?
Now. Rudisha gari nyuma. Haya, songa mbele.
Eh? Sawa, sawa. Mngetuambia tu kwa nini mmetuleta hapa. Hatuelewi sisi kosa letu nini. Mmetuteka ghafla, mnatuwekea risasi, hatujui nini mnataka kwetu.
Funga bakuli lako. Wewe kaa utulie, alafu ujue kitu gani nimekuleta hapa, kwa wengine tutafahamu hapa hapa.
Dollarman.
Hakuna habari za dola bwana.
Dollarman. Unafanya nini huko?
Utakijua kilichonileta hapa ni nini. Oya, kazi imeenda vizuri?
Yeah.
Hebu leta hapa. Sasa sikia. Mzigo ule ushatupa ni tayari. Sasa kuna kitu kingine tunakihitaji kutoka kwako. Tunahitaji utoe kitabu cha benki na usaini hundi ya shilingi milioni 200.
Milioni 200?
Utasaini au usaini?
Dollarman, huwezi kunifanyia hivi. Wewe si rafiki yangu, miaka yote tuko wote rafiki yangu. Kwa nini unifanyie hivi?
Changamka.
Hiyo sahihi yako bwana. Mimi sahihi yako sijui wewe. Tutakumaliza. Hatutokuacha mzima. Utatuletea matatizo. Oya, tukimwacha mzima atatuletea matatizo. Dedisha.
Makosea nini ndugu yangu? Siku zote nakuweka mstari wa mbele kwenye matatizo. Eh? Sasa unaenda wapi na utakuja kuuliwa bwana, ukae chini.
Vizuri sana. Nilichokuwa nakitaka kutoka kwako ni pesa, sio kitu kingine. Fanyeni kazi yenu.
Sikizeni, naomba msifanye hivyo. Pesa mmeshachukua, madini mmechukua. Naomba mniache niendelee na maisha yangu, nawaomba. Basi hata ni saini pesa nyingine yoyote mnayotaka, tafadhali naomba mniachie niende zangu. Naomba mniachie. Bye bye. Misuko. Misuko.
Kamsigwa, Dina na Doraman sio watu wazuri. Walikuwekea sumu kwenye juisi, ila mimi nilibadilisha glasi. Na matukio mengi sana waliojaribu kukuua.
Kuhakikishia kila kitu chao kiko salama. Cheki, madini, kila kitu kiko salama. Piga simu polisi. Hawa watu sio wazuri.
Naona napenda sana kuangalia hivi.
Unajua tena mimi mzee wa series.
Ha, wewe bado unaangalia hii picha tu.
So picha series.
Ah, ile saa mwenyewe naipenda. Ngoja nishangae shangae kidogo. Alafu nikamaliza kazi zangu ndani.
Karibu sana Fande.
Sana.
Karibu karibu.
Asante sana.
Huyu ndiye Tibe, fanya kazi yako.
Mimi ni afisa usalama kutoka kituo cha kati. Naitwa Afande Jali. Uko chini ya ulinzi.
Mimi shemeji.
Nyanyuka.
Nimefanya nini tena mimi?
Sikia, upuuzi wako wote utakwenda kuujua kituoni, wewe na wajinga wenzio kina Dina. Afande.
Hebu niambie kwanza kuna nini eh? Vipi Msigwa, umemuona huyo nani Misuko?
Sijamuona mama na wala sijui yuko wapi.
Lakini msiwe na wasiwasi wala msiwe na hofu. Misuko hawezi kupotea. Mimi nina uhakika kabisa Misuko yuko hapa hapa, kwa sababu yeye, mnakumbuka kabisa kuna siku alisisitiza kweli hapo, bibi, usiondoke kwenda kijijini, kuna zawadi nataka nikupe, nina maneno nataka nizungumze na nyinyi. Sawa. Sasa mimi jinsi ninavyomfahamu yule mtoto ana akili, hawezi kutoka. Kama ametoka yuko maeneo haya ya hapa nyumbani.
Unajua mimi nawashangaa sana. Yaani nawashangaa. Hivi nyie hamumjui Misuko? Misuko ninavyomjua mimi anaweza akatokea hata kwenye miti hapa sasa hivi.
Poleni sana kwa usumbufu. Leo ni siku yangu ya kumaliza kazi katika hii nyumba. Na Mama Msigwa, nimekuja kukujibu swali ulilokuwa unajiuliza kwa muda mrefu na zawadi niliyokuahidi. Kamsigwa, unawajua?
Mimi ni Happy, huyo ni mamake.
Mama Msigwa, unawajua?
Hapana, siwafahamu.
Mama Msigwa, ulikuwa na familia ya watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kuna tukio likatokea.
Acha mtoto, nimekwambia amwangalie mtoto, lakini kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia sasa atadondoka hapo. Wewe Msigwa. Msigwa, nimekwambia baki na mtoto yuko wapi sasa?
Baada ya miaka michache, mtoto huyo aliokotwa na mama mmoja.
Mama,
Nabe mwanangu.
nataka kwenda kumwona mama.
Sawa mwanangu, mimi nimekusikia mwanangu. Umesikia? Swala la kwenda kumuona mama yako mimi nimekuelewa. Ila mama yako alipata ajali, aligongwa na gari. Wewe mwenyewe ndugu zako huwajui walipo, na mimi sasa yani hapo ndio inashindikana kabisa hili swala kulifuatilia mpaka wewe tukawapata ndugu zako. Sasa hayo yote tuyaache mwanangu. Mimi niko tayari kukulea wewe mpaka hapo utakapofikia hatua ya kusoma. Mimi nitakusomesha mwanangu, umesikia mwanangu? Na kule nyumbani nitakapokuwa na wewe pia hata kuna dada yako utakuwa naye.
Sitaki, nataka kumwona mama. Unajua jana nimekufunga magoli mangapi? Nimekufunga magoli mengi. Tuache na huu mchezo, tucheze mchezo mwingine. So I love you, the baby to the sun, the sun to the Yona, the Yona to the me, the me to the push, to the star 1 4 8 star star 0 0 ash go.
Hii ndio kazi yangu ya mwisho kufanya katika hii nyumba ya kumkutanisha Happy ambaye wewe unamjua kwa jina la Happy, ila jina lake halali ni Wandem, kuwakutanisha na makaka zake. Kwa hiyo inabidi mimi nirudi nilikotoka.
Misuko, nashukuru sana kwa wema wote ambao umenifanyia, kuanzia kulinda mali zangu, kunionyesha wabaya wangu, mpaka sasa kunikutanisha na familia yangu. Lakini kwa nini unafanya yote haya?
Kaka Msigwa, uliniweka huru. Mimi ni jini niliyefanya makosa ujinini, nikaingizwa katika kichupa kidogo, nikatupwa baharini, na samaki mkubwa akaja kukimeza kile kichupa, na mvuvi akamvua, na yule mvuvi akakuuzia wewe samaki.
Vile ndio ilivyokuwa. Kwa vile wewe uliniokoa na nikaamua kukufanyia mema, mimi inabidi niondoke nirudi nilipotoka. Kwa elini sana.
Misuko. Misuko, usiende.
Itabidi mimi niondoke. Nitamisi Marage kwa jina letu Mandondo.
Why Misuko? Why?
Bye Kasa.
Misuko.